Wa min afdali al-a'mali allati turfa'u ila Allah, na miongoni mwa amali bora ambazo zinapelekwa kwa Allah jalla fi ula, tathiru alqalbi min an-najasat, ni kuusafisha moyo wake mwanadamu kutokamana na mambo machafu mbalimbali. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama ni siku nzito ambayo mtu haitomfaa mali yake aliyoichuma duniani wala watoto wake aliyowapata duniani hawatoweza kumsaidia yauma alqiyama, illa man ata Allah biqalbin salimin, isipokuwa yule mwanadamu ambaye atakutana na Allah akiwa moyo wake umesalimika, ni msafi au na uchafu wowote. Kaangalie Suratu Shuara kuanzia aya nambari 88 mpaka 89. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, mwanachuoni Ibn al-Qayyim Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, alqalbu salimu, moyo uliosalimika wa mwanadamu, huwa alladhi, ni ule moyo ambao kwamba salima minashirki, umesalimika kutokamana na ushirikina. Na leo maal asafi shadid, ushirikina umetawala na umejaa kwenye mitaa, kwenye majumba, kwenye kazi tunazofanya, ushirikina umejaa. Sasa yule ambaye anahitaji kukutana na Allah na moyo wake ukiwa umesalimika na uchafu, basi aanze kusalimika na kitu kinachoitwa ushirikina. Tuache kwenda kwa waganga kwa ajili ya mapenzi, tuache kwenda kwa waganga kwa ajili ya biashara, tuache kwenda kwa waganga kwa ajili ya kupandishwa vyeo kazini. Leo ushirikina umejaa. Ukitaka usalama wa moyo wako, uturuki shirka, acha jambo la ushirikina. Walghilli walhiqdi, na uchafu wa pili na watatu ni chuki na kinyongo cha wanadamu. Aliyesalimika ni yule ambaye akutane na Allah ikiwa moyo wake hauna chuki na mtu, ikiwa moyo wake hauna kinyongo na mtu. Walhasadi, na ikiwa umesalimika na hasad. Washuhi, na ikiwa umesalimika na ubakhili. Leo kuna watu mabakhili, wallahi ni mtihani. Mtu hata akalia vipi, anaomba msaada kwake na anajua wazi ya kwamba huyu jamaa anahitaji msaada, lakini hawezi kumsaidia. Kinachompelekea ni nini? Ni ule ubakhili na ukavu ambao upo ndani ya moyo wake. Sasa unapohitaji kusalimika amama Allah, epuka sifa ya ubakhili na chuki na kinyongo. Walkibri, na ujiepushe na kibri. Kibri ni jeuri. Kuna baadhi ya watu Sheikh, kwa kile walichopewa na Allah jalla fi ula, wanawafanya wenzao ni matabaka ya chini, wanafanya kibri na jeuri. Akitembea mbele ya ndugu zake, akitembea mbele ya marafiki zake, akitembea kwa wanadamu wenzake, yatakabbaru, anatembea hali ya kuwa yupo na majivuno, kibri na jeuri. Wataka kusalimika, moyo wako uwe salama, epuka kibri na jeuri. Wa hubi dunia wa riasa, uepuke pia kuipenda dunia na vyeo kazini. Epuka hayo mambo. Ukiepuka hivyo vitu, akhil mu'min, basi moyo wako utakuwa upo salama amama Allah. Maneno haya nenda kwenye kitabu Adau wa Dawau libni al-Qayyim, ukurasa ni wa 121. Waqala salafu, na wamesema watu wema, afdalul a'mal, amali ambayo ni bora zaidi, salamati sudur, salamatu sudur, ni ule moyo wa mwanadamu, ni kile kifua cha mwanadamu ambacho kitakuwa kimesalimika, kimeepuka kila aina ya machafu na mabaya. Hii ni amali bora amama Allah. Nenda kwenye kitabu Lataiful Maarif Ibn Rajab, ukurasa ni wa 139.